A very beautiful Wednesday morning from wherever you're watching. This is BongaNaJalas, Kenya's fastest growing YouTube channel. The one place that when you are, the whole country is listening. And what an honor today that I'm hosting some of my friends, some of my people we've been in this industry with for a long time. And there's no doubt you must always pay homage to the legends themselves. Karibuni sana watu wangu.
Tunashukuru.
Of course, yes, Prez mwenyewe.
Stories za legend kwanza weka mbali.
Wacha kwanza ni hauwezi anza hivyo. Stories za legend tuweke mbali kwa nini?
Hii sanitizer ungemwaga kwa mdomo.
Eh?
Unajua kwa karibu kutukana.
Chafu anataka kuongea.
Mambo, how you doing, bro?
Mbona tuweke stories za legend mbali, bro? I'm good, bro.
How you holding up?
We holding fine, bro.
Mm-hmm.
We do what we do like we're doing it for Wengi wamejaribu kutufikia ba na hawatajaribu hawatafi.
For TV. Can't test we. Ni unlikely.
So bro, how have you been, bro?
Unaona? I'm blessed, brother. How about you?
Niko sawa. Corona inakupelekaje, bro?
Always hivyo hivyo tunasukumana nayo. Unajua where I came from, walisemaga kichwa ikikuuma na we pia iume, so tunakoma nayo tu hivyo hivyo.
Gabu, nasikia venye mashow hakuna manini, karibu landlord anakugongea nini utoke. Are you surviving, bro?
Landlord washasotiwa na gava. Mashow mama ndo anasikia raha sasa.
Ehe. Sasa
Na deal naye. Performance tight. Top hadi top.
Performance ni nyumbani sasa.
Ah, napiga show nyumbani kuliko kila mahali sasa.
Ehe.
Na si live.
Ehe. Mwanasiasa unaendeleaje?
Mimi niko sawa, tunashukuru.
Ehe.
Tunangojea tu kipenga ipigwe.
Ehe. Hiyo ni kazi ya 2022.
2022.
The last time ulivai, eh?
Yeah.
Ulivai ukashindwa au kufika kwa debe mwisho?
Sikufika kwa debe kwa sababu
Ehe.
Yela kamanda.
Au kufika kwa debe.
sikufika, lakini unajua mambo ni mpango ya Mungu.
Ehe, ehe. Ehe.
Na katika hiyo mpango yake alikuwa ameniambia, niliweza kupewa kazi Machakos na nikakuwa youth director, lakini sasa tunakimbizana pale mbele, tunangojea hapo kipenga kikipigwa tukimbie.
Kuna mafans wako walikudanganya kuwa oh, unajulikana sana ati oh, uko na numbers mingi uende usimame.
Unajua nilikuwa venye ilifanyika ni hivi, chama yetu haikuwa na, we never had nominations, so ilikuwa ni ile mnaongeleshwa na ule mzee nilikuwa nashindana naye alikuwa mzae, na nashukuru sana hii COVID pia imekuja ni kama
Ehe.
Nimekuwa
itawamaliza.
COVID itamaliza wazae, itadili nao ubaki peke yako.
Itadili nao. Viti tutapata, hatuna haraka.
But how was the experience, bro?
It was good, it was good. It was a learning process. And I think the biggest problem, something that I learned is that young people are not into politics, which is very wrong. I think watu kaa Gabu, Praise hapa najua lazima ataingia, tuingie politics.
Now, do you think it's gonna get out to a time?
Yeah.
Unajua saizi mayouth ndio wengi, Prez.
Yeah.
Mayouth wako wengi sana.
Yeah.
70%.
Mzee alizaliwa 2000.
Yeah.
Yeah.
Saizi ni mtu ako 19 years.
Yes.
Unaweza imagine? It's 19 years.
Mm.
Na tayari 2001, by the time tunafika 2022,
Mm.
22.
Yeah.
mtu amezaliwa 2003 atakuwa na vote.
Amesha. Mm.
Yeah.
And I hate the biggest percentage.
Ni kweli. Ni kweli.
What can you tell the youths out there na mambo ya leadership, bro?
Well, unajua ile kama vile Fresh amesema, like majority of the youth are not really paying attention to politics, whereby it shouldn't be in that angle because wao ndio watajieleza vile future yao itakuwa mbele ya safari. So samaki mkunje akiwa
Angali mbichi.
So to the youth out there, like inabidi yani wenyewe wachukue mamlaka kwenye mikono yao wenyewe na wajue kwamba hii ni ya maisha yao ya baadaye.
Are you going for any position in 2022?
For me, I'm a rolling stone.
All right.
I take every step as it comes. So whatever comes upon my way, like I navuka hiyo daraja at that time.
At that time. Tumeona ukifanya kazi mingi Kibera, bro.
Ndio.
Na even last elections za Kibera by elections, stories zilikuwa oh, Prez pia nasimama Kibera nini nini.
Ndio. Ndio.
How's that? Is that where you're focusing?
Well, you see, what I strongly believe is that each and every person in this world is put for a purpose. Kwa hiyo mtu kama mimi kwa mfano nikiweka energy yangu yote pale, I believe ni part of the purpose that I'm playing in my life yani. Kwa hiyo when the Kibera by-elections came up, like I was already still doing what I was doing there.
In Kibera.
Yeah. Kwa hiyo hawezi kujua ya mbele, nachojua ni kwamba I'm still serving my purpose.
Wow. And why Kibra? Why Kibra, bro?
Because that's where, growing up in Langata, we used to end up playing in Kibera a lot, like
Langata, Kibra now is the same place, eh?
yeah. So I have that attachment to it. I was raised in Langata for 10 years.
Okay.
Yeah.
Ah, all right. Buda na wewe?
Mimi niko tuna hangout hapa na wasee wa maceleb na nini.
Haujawahi fikiria story kama hiyo kuchukua ka leadership hata chief wa kwenyu?
Unajua the best thing, wacha nikwambie. Na mimi nataka kusema ukweli. As much as tunasema mayouth waingie, pia lazima tukuwe na mayouth wako na the right set. Because wakiingia pale system inakuingizaga kwa hiyo. Unaingiaga tu unafikiria unaenda kusaidia watu, but the system just kills you.
It kills you.
So we just need to be serious kama mayouth tukiingia tunaenda kufanya kenye tunataka kusema ama kenye tumesema. Si tunaingia huko alafu tunaanza kuchange mambo. So for now, mi politics niko nje, niko Compact Records na sign ma artist na watengeza mziki na biashara zangu and I'm just doing charity here and there.
Hapo, eh?
Yeah.
Kuna mayouth wengi waliingia job, eh? 20, nini last elections. Mayouth wengi waliingia, Babu aliingia, Jagu aliingia, Moha aliingia, wase tu wengi. So far unaweza waritaje, bro? Is it what you expected ama?
And this is something that I learned once I got into Machakos. It's very hard for you to change the system if you are alone. Moha anaweza kuwa huko anapigana kama sahii anapigana na impeachment, unaona, yeah.
Hiyo story ya impeachment ya CS.
But atapigwa because hajakuwa kwa system. Hata ukisikia hao watu wengine wakiongea wanasema, he's a first timer, ajui kile. But the truth is, he's not a madman. Kuna kitu iko hapo that maybe we can't see or we'll see it later. So I think for me, ni poa tu tukuwe na numbers. The change will come, but it has to come slowly. But lazima mavijana waingie kwa seats. And remember, leo today, watu kukimbia asubuhi kila siku wapi? Karura. You get?
Hata hujui pale wewe uenda kukimbia.
Yani ni Karura tu watu wanaendaga, watu wengi mostly. Karura ingekuwa imeshaibiwa by now. Kuna watu walikuwa wanataka kuiba Karura if it wasn't for Wangari Maathai. And you see when she was fighting for Karura, hata si yeye sasa anakimbia hapo, God rest her soul. Yani she fought for something that we as young people now are enjoying. So I think it's also up to us. Juu kuna watu kwa hii country wamejieka cartels, mi hushangaa vile mtu, why do you want to steal for your grandkids? Mtu ameiba pesa, akona pesa yake ya kitambi, mpaka anaibia wazee, watoto wa watoto wake. I mean, we need to take responsibility in this country. And there are a lot of people who are doing good jobs. There are a lot of politicians who have good intentions for this country. But most of the politicians, and I say this because of what they've been doing, most of the politicians are not sincere about the future of this country. Wanafikiria juu ya maisha yetu ya saizi, maisha yao ya leo.
Wow. We are just opening up now. We are just talking about youth and leadership, definitely. These are pioneers and the people who are now shaping the conversation out there, politics, entertainment, and all. We are live from Miale Resort, one of the Kenya's finest place. You can always come and dine and just enjoy and have a good time. Miale is open for takeaways. You can call, you can order. Miale is open for you to come in, sit down, dining and all. Best nyama choma, best chicken and all. Miale is located at the Serenity Drive in Lavington. Na huku Lavington ukifika ndio kwa kina Prezzo mwenyewe. Bro, you've been running this town for a decade now, for some time.
Also, praise to the Most High. All praise to the Most High.
The question is, from the time you checked in as the president himself and what you're seeing today, what's the difference?
Yes.
And why hakujawahi kwa msee yani atafikia level yako?
Well, unajua mi kitu moja ni kwamba I was passionate about music.
All right.
I was passionate about music and the whole package that comes with it, the flossing and everything. So, because I committed everything that I had to this brand, that combines with creativity as well in so many different aspects. So, my main goal was to open up the doors and leave them open for the next generation, so the next generation can leave the doors open for the generation after that. So I just try and do me.
To date, you look back and see those days. Do you think you are lucky that you had the money even before you got to the industry, and your money worked for you to be the king of bling?
Yeah.
And
I wasn't, sorry to cut you short. I wasn't lucky really, because there's so many people out there who have a lot of cash, but they'd kill to have a situation or a position or a title like mine. So it's not all about money. It's about what God planned for you. Mine was all written. I just knew it was only a matter of time, but nilikuwa najua itakuja.
Wow, na ikafika.
Na ikakam, na nikaipokea.
Na mpaka saizi ukaikumbatia.
Nikaikumbatia.
Lakini kama yako ilikuwa imeandikwa, ya Frasha ndo anajiandikia.
Ya Frasha alijiandikia.
Mimi najiandikia.
Mimi nakumbuka, let me just say something. Sitting here with Prezzo, I mean, nasikia tu poa because first of all he's my friend, my brother. But nakumbuka P-Unit tukiingia Chaguo la Teeniez, tumekomboa ma 3. Tumechafua na tumepiga ma Simbaland, ma Simbaland zile za white na blue.
Masimba Simbaland. Na nini? Na imepigwa na ile
Manze Prezzo ndo tumeingia kuperform tu hivi nini nini nini. Prezzo anaingia anatupigia vumbi kwa hiyo ma 3 yetu manze.
Mama mama.
Ameingia na chopa tu hivi manze.
Ehe.
Sisi tumetumia kafu.
Si wewe sana.
P-Unit.
Huyu jamaa huyu jamaa alikuwa mlevi.
P-Unit. Tumetumia kaa tao. P-Unit tumetumia kaa tao kuingizwa kani.
Wacha tuje.
Eh.
I can just imagine. Anyway, big up man.
Eh.
Pesa naweza kuambia ukweli.
Au sio?
Sisi tulikuwa tunatoka Kitengela, right?
Eh. Eh.
Mimi na Boni. I mean, I've grown up with Bona.
Eh.
Huyu nilimtoa hapa Kenyatta. So tulikuwa tunatoka Kite, tunapanda. Prez anatuuliza yeye ni aje jamaa mko wapi? Prez ni, I think they're related with Bona, wako related na Bona.
Na Bona.
So Bona alikuwa ananiambia, "Hey, Prez mazee ametuita tumetoka Kitengela bro. Vumbi huko Athi River nao achana nayo."
Eh.
Rrrra, tunaingia matatu tunakuja hata au tunachukua matatu ingine mpaka Westlands.
Mhm.
Tuna meet Prezzo. Prezzo was very accommodative to us, man. Yani alikuwaga
Mnakaa kama mko na shida.
tulikuwa tunakaa shida.
Wewe Jalango muulize primary school alisomea ilikuwa inaitwaje?
Ulikuwa ulisoma
Mimi nilisoma primary Athi River Primary na Machakos.
Sema ukweli.
Boni alisomea Prisons Primary School. Prisons.
Sasa babako hapa.
Yaani budako anakuambia tu wewe ukikosa tu vibaya kwa maisha yako hapa ndio utarudi kuishi hapa.
Gari yako ni
utarudi hapa. Eh.
But you know that mi nikifikiria mahali nimetoka na kumeet watu akina Praise, even you guys, like where I've come from, muka hivi nasema God ni msoo yani. Na mtu yote ako hata mse ako ocha aje, you can become whatever.
God ni mso sana.
You can even become bigger than any star that you see. So kwa maana yani nilikaa chini nikaona kama mimi ndio nimefika hapa, tumekuja Nairobi na hii Nairobi inakuwaga shamba la mawe.
Mm.
Na tumefika hapa na watu wanasema, you know, you can be able to run things.
Mm.
So anyone can be anything. For me that's the lesson.
Gabu, unajua wewe ndio wase wengi hawajuagi ulitokaga wapi.
Mimi niligrow Kenyatta. Madhangu alikuwa anafanya job hapo Kenyatta.
Mhm.
Tukamit na Frasha huko. Frasha alikuwa anasoma huko KMTC.
Mhm.
Alafu mimi nilikuwa naendaga Calif, nikapata na Frasha na Nonini na Boni Calif wakiomba collabo.
Mm. Mhm.
Mimi nilikuwa nishafanya Paulina.
Mhm.
Tulikuwa tunakuita kwa
So mimi
Paulina, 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 cheza
ngazi.
so
kidogo.
Tulikuwa tunakuita kwa ngazi.
the reason Nonini ali like Boni na Frasha walikuwa madansa wanoma sana kwa club.
Eh.
Alikuwa na do. Unajua ndio uende club dance.
Walikuwa wanapiga hizo
No, no, we.
Ndio uende club dance uko na do inakaaje?
No, we goja.
Unajua mtu
We
Watu dance wanaga do, wao dance wabewe pombe.
wapi?
ulikuwa dansa.
Mimi nilikuwa dancer.
Ehe.
Hata saa hizi naweza wapigia bado kiuno bado.
Hebu piga
Unaona hata kwa ile video ya Nonini kabla wafanye ngoma, Frasha anaona kula ile ugali, ule mtu anakula ni Friday.
Eh. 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 Eh.
Anakula ugali hapo yani
Mm.
Mimi nilikuwa nyama.
Alikuwa dansa. So ukaenda ukakutana nao kali.
alikuwa dansa na Boni. Kapata na Calif, mimi nimeng'ang'ana nikafanya collab yangu which took 1 year to come out.
Ehe. Uh-huh.
Sema nani alikulipia video? No, No, I'm coming.
Au kulipia video. Wewe nakwambia. Nilipigwa video yangu ilikuwa 10,000.
10,000.
Nilipigwa video na pastor wa church.
Pastor wako wa chani.
Nilikuongezea do karibu.
Frasha aliniletea mdem kutoka, alikuwa anafanya Aga Khan, aliniletea Vixen.
Eh. Eh.
Huyo Vixen akakuja kuingia dance hivi ni demu ya Muhindi.
Mwindi.
Muhindi akakuja akasema no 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 video, no no no, my girlfriend can't be in video.
No, I want my girlfriend. No.
No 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 no. Dem akaenda.
I want my girlfriend.
So venye dem alienda ilibidi sasa ule dem ako kwa Vixen wa Paulina alikuwa anafanya job hapo
Eh.
Hapo polo.
waitress. Ikabidi tu atusaidie.
Ah ah ah.
Huyo alikuwa ameletea shida za Wahindi bwana.
Wa.
Nilikuwa nimekuwa upgrade unaona. Babi.
Gabu, don't stop touching my girlfriend. Alileta noma.
Dem akatolewa akaenda.
Yeah, akaenda.
Alitolewa manze.
Ehe.
Yeah, from there tulikuwa tuna hang out sana hizo siku hizo maclub za tao, so we met Nonini, si tulikuwa tuna dance sana, but mi
Eh.
Si, wewe na Boni.
nilikuwa na do.
Wewe ulikuwa na du?
Huyu hakuwa anaweza kuja club, anatoa do wapi na kwa Kenyatta?
Ah, mimi nilikuwa na ball tu. Nilikuwa na Baadaye nilikuwa na kazi ya kuingia kwa club juu nilikuwa myoung.
Ah.
Alafu wanaenda wana dance kidogo, mabasi wanasema acha waingie wako watatu ni wanoma.
Alafu na
Naingizwa.
unaingizwa. Ati ndio tu dance sisi wote lazima ule pia ka.
Naingia kwa club.
Ndio sote.
Eh.
Ingizeni ule ako nje ndio tu dance sasa.
Ah, but bro, did you go through all this crazy childhood hizi kujiteseka kuingia ingia ma wewe ulikuwa tu source tu?
Ah, sidhani, I don't think so.
Mi kusema kweli nilikuwa sawa tu.
Ulikuwa tu sawa.
Nilikuwa tu sawa.
Born and bred in the milk, eh?
Na nashukuru Mungu.
Wazi, unajua wewe ni daktari na wewe pia ni daktari.
Ni kweli.
Ehe, wewe ni daktari wa mafupa.
Actually, wacha nikwambie, by the way, acha niwaambie kitu moja leo nimelearn.
Eh.
So hii kitu ya COVID imenifundisha kitu moja.
Okay.
Mimi nilikuwa daktari, nilikuwa na do job Aga Khan. 6 years nikaacha job. So nikaingia mziki, mziki kashika. COVID, cha, show zimeisha. What do I do?
Eh.
Imebidi nimerudi pale pale. Nimehumble, nimekula humble pie.
Eh.
Nikafungua clinic, niko next na Aga Khan, inaitwa Doctors Park. Nikaenda nikafungua clinic. What this has taught me is education never expires.
Wow.
Education will never expire. Unaweza fanya ukiambiwa tu soma, we soma tu. We niko na passion ya mziki sawa.
Eh.
Lakini kama mtu amekwambia soma, malizana na hiyo masomo yako.
Eh.
Ukimalizana nayo, either utakuwa daktari kama mimi ama ukuwe daktari kama Prezzo.
Eh. Eh. Eh.
Na mimi pia si tulikuwa P-Unit tukiwa mimi na Boni tukiwa wadogo bado tulikuwa madaktari.
Mhm.
Kuna best yetu anaitwa sitaki kutaja jina yake hapa live. Alikuwa mganga.
Eh.
Na sisi tulikuwa ma assistant wake. So, tulikuwa tunaenda pale kwa Rive.
Eh.
Huyu chana alikuwa noma sana, alikuwa best yetu.
Mm.
Hii ni true story, you can check it out.
Wamevalishwa zile nini za Wakamba, zile makanga zile saiso.
Tulikuwa tunavaa zile sisal, alafu tunapaka white. Fungua macho.
Wanasema Wakamba wa kweli wakuja. Hapo maana najua hao ni wa kweli bwana.
Sasa tunaingiza watu kipindi hatari. Alafu hiyo daktari imetoka mbali my friend. But hiyo ndio
Like, so wewe ulikuwa daktari Aga Khan.
unaona hiyo kuwaroga hiyo time ndio mpaka wa leo nawaroga.
Yeah. But you had a family business, eh?
Yes, I still do.
They still do.
Yeah.
The Makini Herbal.
Yeah.
How's that coming along, bro?
Not bad, you know.
Umerealize wewe nikikuongelesha kizungu kidogo hawa ni zingine.
Sawa. Ni sawa.
Unajua
Kushoto kulia. Bado umetoka hii side.
Kaeni huko.
Watunguyas.
Watunguyas.
Yeah.
How's that coming up, bro?
It's not bad. You know, the way to determine a business is by its longevity.
Mm. Mm.
You see, like, for example, you, I'll salute you because of the longevity that your brand has had.
Yeah.
Because along the way, kuna wengi wenye umeona wakija, wakiondoka. So Makini Herbal Clinic, for it to be up and running since 1979 to date.
Mm-hmm. When Makini Senior himself was still in charge.
Yes, sir.
Mm-hmm.
Up to date is still running. So, you know, because of the longevity, then, you know, hats off for Makini Herbal.
Bro, did you learn how to mix a few roots left, right, and center?
Of course, definitely. Yani, unajua hizi
Niambie Makini mko na dawa ya corona. Ah, no.
tuko na dawa ya corona inakam.
Dawa ya corona inakaa.
Inakam.
Ehe.
You see what happens is, us, we normally import all our herbal medicine from the Asian countries.
Eh. All right.
And our medicine is actually tested and qualified. So just to answer your question, iko kwa jam inakam.
Iko kwa jam inakaa.
Usitie shaka.
Ehe. So wewe Makini Herbal is not easy vitu makibao zinawekwaga kando ya barabara.
Sio, no, no, no.
Herbalist.
No, the only, you know, vitu zingine ni zile zenye tunalelewa nazo kama mwarobaini.
Mm-hmm.
You know, every homestead knows about mwarobaini.
Mm-hmm.
Unaelewa, lakini hizi zingine,
Mkhobero, mkhobero,
Mukhobero, Mukhobero.
hizi za kina Frasha hizi, sijui hizo.
mkhobero. Mkhobero.
You don't know Muhobero?
Mkhobero ni hatari.
Unajua Mukhobero?
I don't know.
Are you Muhobero?
Zee.
No wonder. Yo, listen, I know Mkhobero, man.
Muhobero?
You know what Mkhobero is?
What is Mukhobero in English?
Something that you can use, bro, when like your flag is going down. I can go up.
It goes up.
When your flag ain't working no more.
Yeah, then they try Your flag down, it goes up. Have some Hobero, bro.
Bro, which song did you release and say that now this is the one that propelled me to be the person that everybody was talking about, Prezzo himself?
Actually, there are two.
Okay.
So there's Let's Get Down, which was like my introduction to the industry.
Let's Get Down,
And then, the love from the fans was overwhelming. Overwhelming to the extent whereby I said I must say thank you to these guys. Because si lazima lakini wananipiga nini, wananipiga tough. So those two, hivyo vile zinapelekana isio.
Na hiyo ni Let's Get Down na mafans.
Na mafans, nawapenda.
Mafans ninawapenda huo.
Yeah.
Buda, ni gani liwatoa after Paulina ilihit tu huko kwa studio?
Ah, Paulina wapi? Paulina wapi?
Paulina iko wapi? Paulina iko yangu.
Paulina.
Paulina ilikuwa
Ilikuwa ngoma yangu.
Haikumtoa huyu kama si mimi. Angekuwa sasa Kenyatta huko ile kuteseka ameteseka.
COVID. Anyway, our first song ilikuwa Si Lazima To Do.
Si lazima to do.
It was bigger than us, by the way.
Yeah.
Hiyo hata ukiona title ilikuwa tunajiita Gabu, Frasha na Nonini.
Tulikuwa tunaitwa
So that song was so big, lakini tuko tunaenda ndo wale vijana wa Si Lazima.
Ah, okay.
Sasa wajui the other way around.
hawajui jina zetu.
Then the second song was Kare.
Kari.
Yeah. Alafu of course kuna hizo zingine.
I think Gentleman pia ilikuwa fiti.
Gentleman.
Gentleman na Sauti Sol.
Yeah, I think that was a big.
Kuna you guy pale kina Vera walitoka.
Buda Vera alikuja akakuwa wakubwa hata kualiko, bro.
Ni mbigi, ni mbigi, ni mbigi, ni mbigi.
Hey, hiyo unajua. Hey, kuna vitu zingine. Hata China ni kubwa kushinda Kenya.
Ah, ni mbigi. Ah, ni mbigi.
And it is big. Bro, now today is a big day for you guys.
Yeah.
Yeah.
All right, today is a big day. You guys are coming back with one of the biggest, biggest hits. At least mimi nimeiona na ndio tukasema why not? Let's launch it hapa ndani ya BongaNaJalas and let's premiere it today.
Yeah.
So as we speak now, the industry keeps on changing. New kids are coming up. What's your take on Gengetone, bro?
I think it's a passing cloud.
Hey.
Like let's say, no, let's be nutritious about this.
Okay.
Say for example, Mafans hivi, ama Kare, or Nameless, pick any of those old songs. You can listen to those songs today and feel like it was just yesterday it was released. You get that feeling that it touches you. But you see, I'm happy for all the youngins who are coming up, and whatever they're putting into the industry is a plus.
Coming up.
But then 10 years from now, I don't think people will be stuck listening to Gengetone.
Hey. Frasha, utasemaje?
Yo, personally, I beg to differ a bit. I think even us guys, when we were starting music, there were people who were like, I say what I end up because of the kind of music they're doing. The only problem I have with Gengetone is the content of the songs and how they, it's so raw that unapataga kuna watu wengine inawafanya wa feel uncomfortable.
Okay.
But in terms of new artists doing Gengetone, me I think wanani tu kugone hiyo beat yao, but wa change whatever they're doing, because we were doing, tulikuwa tunaongea vitu zingine kwa music yetu, but tunatumia, tuna feature, kuna metaphors ziko kwa muziki, so you do, it's not that direct. So for me, I think they have something going on. Yani hatuwezi kaa tu tuseme there's nothing going on. There's something going on. And it's because of people like us. You see, tulikwama kwa industry. Yani tulifika kwa ceiling board na hatuendi, hatutoki kwa industry. And so these kids came wakaona, jamaa tu, they are not creating space for us. So they've created their own space. So for me, I respect whatever they have created, but I think they should just try and work a bit on their content. Yeah.
Gabu, kuna Gengetone mingi zimetoka Compact Record na zinachezwa.
Yeah.
What's your take, mazee?
For me, I give opportunity to young artists to come and record because hata si tulianza hapo. So as Fresh has said, lazima tu wajue how to kufeature content yao. Msikuwe too direct. Wako tu wagenge kama sisi tunaimba genge, we do genge music. And genge ni sisi wenyewe. But sasa tunaweza fanya kwa any track. But au unajua tu lazima ufanye kwa one beat. Yani inspiration yao ni beat.
Ni beat tu.
Ni beat. Venye inaenda ndo tunaenda nayo.
Na kuongea chafu.
Na kuongea chafu. So I think but hiyo ni period wamekuwa nao, watachange, wata grow up kidogo tu. So I think we just need ni time yangu, bro.
I think we just need to give them opportunity and also kama sisi ma veterans, we need to also to teach them how to make money from this music. Yeah.
Kitu nataka kusema ni hauwezi imba daily juu ya ngwati na ndomo. Daily tuamke leo niandike ngwati ndomo, kesho tena ngono nini? Yani hata we kaa tu ufikirie, utaimba hata one month ngwati ndomo itatosha bana. Hiyo imetosha basi. Tuende sasa vitu zingine.
Do you think,
Ndio, yes.
Prez, eh? Your Excellency, do you think if they change if they change their content, they can live longer than the wave that you say?
Exactly my point, because like my brother said, for how long are you gonna, even let alone writing, even listening, it suffocates you. Unaelewa? Umeshaona zile memes jamaa anasema alikuwa anajua Sheng mpaka akivaa headphones anasikia vitu zingine haziko. Akitoa headphones ndio anajua kwamba okay, back to reality. So it's suffocating, and like I said before, big up to them, salute to them. But then again, 10 years from here, I don't think, yeah.
Where will we be? No,
Lakini Jalash, wapatie credit. Venye Fresh amesema hawezi imba for no, yeah.
for too long. Hiyo time
Imagine sasa wakirecord, producer anamwambia rudia tena.
No, unacheki kuna kitu moja pia amuelewi hapa. Gengeton iko na kitu wanaimba, unacheki.
Yeah, ngwati.
So hawezi kwa hivyo.
Ngwati na ndomo. Yaani hakuna gengeton haina ngwati na ndomo. Hiyo si gengeton, unaona?
So ndio kwa sababu nakwambia tukubaliane, Gengeton hiyo ndio direction yao, na hawezi kama hapa sasa uanze kuandika Gengeton ya tio ati kitu
Lazima uichange kidogo. Yeah.
Bahati anajaribu.
Unaweza. Unaweza. Huyu anaitwa nani huyu?
Sema tu hawa maboys.
Ama boys. Kuna mmoja ameimba kengine ka pole pole nini sijui what what.
Kuna mmoja ameimba
Ina, yani hata unasikia poa kuisikiza.
Baada aliingiza ngwati ndani, hakuweka ndom ndani.
Ah, wapi? Hakuna ngwati. Hajaweka ngwati na ndomo. Iko tu content ni safi but unasikia ni gengeton mpaka inakushtua juu. Unangojea ngwati hakuna. Unangojea ndoma hakuna. Kusanifu hakuna. So
Na nyinyi by the way mli break up kwa nini nyinyi?
Hatuja break up juu tulikuwa tuna date.
kila mtu anaishi kwake.
Kila mtu anaishi kwa. Tafadhali rudisha hiyo swali vizuri.
Okay, ni nini ilifanya P-Unit basi? Hamkwagi pamoja hata hii ngoma yenyu tuna launch leo, hata Bonai mwenyewe yuko.
Boni unajua ni corona imemficha pahali.
Time ya corona pia kuna watu wamekaa sana kwa nyumba wanasahau job vile inafaa kupiga, so acha, kuna mtu unajua, kuna watu hawajatoka na wewe uko hapa Bonga na Jalas.
Yeah, so kutoka usirudi. Bado wanangoja corona ishe hivi
Kuna ishe ndio watoke.
Ndio.
ndio watoke.
So yeah, ishe.
So Bonai anangoja corona ishe.
Iishe.
Lakini P-Unit mume break up.
Hatuja break up. Tumepeana tu space, kila mtu anafanya
We space gani wewe? Wewe umeenda kufanya mangoma zako peke yako huko, huyu anafanya vitu zake peke yake.
kufanya ngoma. Hakuna mkataba imesema kwa P-Unit siwezi fanya ngoma zangu.
Unajua Jalas, nataka uangalie nini ilikuwa inaitwa Black Eyed Peas. They were a group. Black Eyed Peas, they could do individual projects, everybody on their own, and then they would come back and do.
They come back again.
And especially when I'm working alone on the other side, for example, now I've signed a group called Hallucination, Alice the band. So you know it, Hallucination. It's me branching off to help other people, to grow up. But again, doesn't mean that P-Unit is as bro.
Is dead.
Yeah. We've done a song with Gabu before. I've done a song with Bonai alone without Gabu. And I think ni watu tu waanze ku understand that tuna try to build, and at the end of the day, siku moja mtakaa chini u understand that these guys were actually, because Bona ame build Decimators, me na build Hallucination, Gabu ako na Compact, ako na wasanii wake. The day we just come in and join together and bring all these branches together, then you see a whole big tree that has, it's here ati tu ni P-Unit peke yake tumebaki.
Amuoni uzae ikiingia?
Ah bro, hatutoki. Hatutoki hapa bro.
Praise Mazee, praise, praise.
Niambie.
For how long will you be the legend, the upcoming nini, before tuone mkono ya mtu umeshika hivi ukasema, ukiangalia hivi hivi unasema this was a product of Prez. Prez raised this young kid to be what he is today.
Yeah, unajua mimi Jalango, like kuna watu wengi sana nimewashikilia.
Watu wengi sana, but I'm just those kind of people, ni ile mkono wa kulia ukitoa mkono wa kushoto usijue. But you see, these youngins, I nurture them to the level whereby sitaki ile tu nataka hivi alafu nampatia mtu kitu yenye nakusaidia nayo, nitafanya ngoma na wewe vile wote utavyosukuma, wewe pia unajua yani. Kwa hiyo sio kwamba sijashikilia mtu, ni ile tu I do it, but I do it silently.
But how I wish you could do it and do it loud so that we can see huyu msee Prez, I know you very well. Unaweza chukua msee tujue from the word go, this is what I'm looking for. Huyu msee mavideo zake nini all the way paka.
Jalas, unajua hiyo swali ni kama wewe mtu akuulize mbona hujashika comedian.
That's the reason this guy doesn't want to talk.
But umewashika but haujaoneshana, you get. Kuna watu umesaidia wengi sana kwa industry ile huko. I think people are different in their capacities. Ukiangalia kama artist kama Diamond, he has done that loudly, and everybody knows the artist that he has signed. But doesn't mean that in his industry, in Tanzania, there's no one who's holding other artists. And I think the same thing here. And also the other thing that nimenotice sana na tukicompare countries na other artists is also lazima tuangalie industry yenu imefika wapi and resources. Ndio ndashika artist, sawa, nipeni artist watano. What resources do I have to use on them, you know? If sina resources, kama mi mwenyewe industry yangu imenifunika and we don't have resources, then it becomes hard for me to walk out and hold other people's hands. So I think ni hizo there are factors that come in for me to be able to go out and talk to somebody and sign people and make it loud. Saizi naweza make it loud because maybe I have the resources to do so, but there are people who have been helping, kama vile Prez amesema, with the right hand and the left hand hakuna mtu anajua.
Also, maybe one day when you have another interview, we talk about Compact Records.
Haukuji tena, maliza leo.
Talk about Compact.
Hapo haukuji tena.
I'm talking for Prezzo about Compact Records.
Compact Record, eh.
You will know what Prezzo has done for Compact Records and how he's involved.
Of course, yes, he can still tell us. Compact Records, ngoma zote za Compact Record ni sauti yake uanze.
No, he's also a director at Compact Records, na shareholder.
Sauti yake Compact Record.
Yeah, inaitwa Sauti ya Dhahabu.
Sauti ya dhahabu.
It's distinct. Inakushika masikio. Hapo hapo.
Hapo hapo ndio Compact. Hebu sema venyewe uisema.
Compact Records.
Records.
Niseme tena.
Record. Eh?
Compact Records.
Compact Records.
Records, records.
Yeah, man.
So you see, like, kuna wengi, and you see, Jalango, how you count your blessings is if, say, for example, I'm talking to Frasha. I'll give you a good example. There's a guy who texted me. He's called Elvis. I'm sure he's watching. He texted me and said, "Salimia Jalas sana. Hata nakumbuka siku moja alinipatia 1K akaniambia nitumie kama bus fare." So, me on the receiving end, that was a very kind gesture. Unaelewa? Kwa hiyo, there's so many ways that you can help people. And the blessing is, like now, for example, me mentioning you and about this gesture that you did, you probably forgot about it. Me mentioning it to you right now should be a blessing.
Wow.
Because you see, we mwenyewe ukitembea vile, huu mchizi ataendelea kuspread gospel kwamba Jalas is a cool guy.
Of good deeds, eh?
Yeah.
So wao tu pia wajitokeze waseme mimi pia nilishikwa mkono.
So down the lane somewhere, be it a year from now, 10 years from now, jamaa atasema, "Unajua Prez mazee alinishikilia hivi na hivi na vile." And that's a blessing.
Wow. Let's talk about the new song, Maze, so that another time we'll come and have a good sit down.
Au sio?
Yeah, Leo is very important. Everybody who's watching, exactly at 3 p.m. 3 p.m. One of the biggest songs of this year, of Outer Corona, is dropping. It's called Hope Step.
Step.
Itakuwa kwa channel gani? Channel gani?
Yeah, P unit,
P unit.
P-Unit, eh?
yeah.
Yeah.
P-Unit YouTube channel. By the way, subscribe. Hapo kwa P, mko na subscribers wangapi?
Awacha, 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 awacha. Tuko nao, kuna subscribers, but we need more.
We need more.
It's about supporting.
If you're out there, support, man.
Yeah.
Yeah.
Na uweke notification so that by the time 3 p.m.
Yeah.
ikifika hivi, you watch the full video. Nasikia official P-Unit Kenya.
Official P-Unit Kenya.
Yeah.
Nasikia kwa hiyo kuna line unasema niko na my essential ama avocado.
Niko na essentials za ma avocado, makarao kwa roadblock, songa kando.
Aha.
So, Ile hii ndio uzuri ya kuwa msanii, unatumia vitu zenye uko nazo kutunga mistari. So hii story ya avocado, unajua tulianza kiutani tu, nikaambiwa chizi, niko na essentials bro, tena za maavocado. Nikasikia ndio hiyo, ndio hiyo, weka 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 hiyo line. Matokeo yake, hop step.
It's relevant.
Na una supply avocado during this time?
Yeah, na supply avocado mbaya.
Hiyo ndio side hustle apart from the clinic and ngoma pia, ma avocado. Na ulipewa ile karatasi ya roadblock.
Maavocado. Yeah.
So ukifika unasema mimi ni Prezzo na supply ma avocado.
Yeah. Na supply avocado. So I
Songa kando.
Songa kando.
wanna body, but
Line ya nini, hebu tupige hiyo nini yako, verse yako kwa hiyo ngoma.
Sikumbuki.
Wacha hizo, wacha.
Hebu tena. Hebu tena.
anasemaga rasha sinanga
Bra.
Oh, frasha mi sina gandumba na hizi zote blessings za Muumba.
ndumba za muumba.
Yani hizi zote ni blessings tu za God. Na sinaga ndumba, acha venye wanasema mimi ni mrogi. Sinaga ndumba. Then kuna line nasema usiwari juu ya makala zangu juu mimi ni Mkamba, yani juu niko na blood ya Ukamba. Wacha let me say something about tribes. Unaona, pole, sijui kama nitakuwa nimedigress, but hii kitu nimekuwa nikitaka kusema.
Ni sawa, ni sawa.
So kuna hii conversation ina go about Black Lives Matter. Black Lives Matter. Black Lives Matter. About George Floyd, you know what I'm saying? But hapa kwetu unajua pia tuko na racism, right? Kenya kuna racism na ni tribalism yetu. That's our form of racism in Kenya, that is tribalism. And so nilikuwa na hope within time tutakuwa na all tribes matter. Kenya.
I think hata kuna kitu nimepost leo, fan wako akasema we need to talk about it.
All tribes matter.
Kuna wala so Kenyans walikuwa wameenda wako Bahrain.
Bahrain, eh.
Wameenda kufanya job huko, so wamekuwa stuck. They don't have food, they just want to come back home. So if anyone there kwa hapo anasikiza, gava, especially government.
Juzi juzi tulipiga nduru hapa mpaka wakatuma ndege Dubai.
Bahrain manze wasi wamekoma 150, almost 150.
Bahrain pia watu wamekwama.
Waseka 150.
Bahrain, yeah, Bahrain.
Tutafuatilia.
Let's push and we make sure they are back. Yeah.
And I think also say any time ya repatriations, Kenyans wanaumia sana, not even Kenyans, just Africans wanaumia sana out there.
Tunaumia sana.
Sisi wenyewe tunaumia sana. So I think also pia watu waache watu warudi huku. There are people who have worked for money, they can come back and we set up things in Africa, set up things in Kenya. So for me, I think it's time.
Ebu lines zako kwa ngoma mazi.
Line zangu zinasema Jesus Christ.
Unajua. Zinakuwa
Unataka kuniambia haujui ngoma yako kabisa ama mnataka mnangoja tu wasee waiwatch?
Niko na ngoma mob. Niko na ngoma mob. Unashikaga mkia juski mwalimu. Hiyo unakula sio chungwa ni ndimu. Something like that. I can't remember, man. Niko na ngoma mob. Plus I'm the CEO, man.
Ase wana hold back ndio.
Watch video.
Of course.
Watch video.
Prezi, lakini wewe unajua line zako zote.
Ya avocado tu.
Mi zangu nazijua bro.
Hebu tupigie.
Niko na essentials za ma avocado. Hapo sasa.
Of course, you might not be able to miss this, eh? Don't miss 3 p.m. exactly. And definitely, we have the super, super manager himself, the guy and the team behind all this, the people putting money into these projects and the people investing.
Yes.
And music is expensive. Let me introduce the super manager himself, Sam K.
Sana.
Sam K, Sam K, uko wapi mazee?
Hey, vipi Jalas?
Poa sana, hebu
Hauonekani huko, ni sauti tu.
Uonekani huko bana.
Wacha ni hop step hapa.
Hapa katikati. Kuja hapa katikati ndio utumie mic zetu sisi wote.
Kaa vipi?
Yeah. Fiti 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 fiti
Hi Sam K.
Waga.
fiti fiti fiti.
What's going on, bro?
Hi man.
Kama hapa, kama hapa.
Sasa juu mimi sio star sijawekewa kiti.
Hauna kiti. Wewe hata huko hapa for long.
Simama hapa. Kalia pesa yako.
Kalia pesa yako.
This is the super manager himself, the man behind all this and putting money and investing into music. Nini lebo yako inaitwa?
Mimi najiita tu Sam K.
Sam K.
Me, I'm just that guy. Ukisikia P-Unit kuna vijana watatu bonge la ma talent, lakini kuna moja hana talent. Huyo ndio mimi sasa.
Na tukisikia Prezzo?
Ukisikia Prezzo ni mchizi, ananitanga mchizi. Mchizi wangu.
Mchizi.
So Prezzo yeye ni tu anachukua do yake anaenda ndio wewe unalipa au
Pale kwa do kuna accountant anatoanga calculator anapiga divide by.
Hii ngoma imewa cost kado ngapi hivi?
Hiyo tuwezi sema hapa, watu watahang.
Unajua sasa na COVID KRA wanaweza tufuata. Imekuwa tu poa.
And are you looking at this?
Wezi uko kwa ngoma ulilipwa how much? Waambie.
By the way, niko kwa hiyo ngoma, niko kwa hiyo ngoma kama dancer. Sasa nimeanza kama dancer.
Twende mahali tulianza.
Nimeanza kama dancer.
Na Prezzo ndiye atatufungulia hapa na hiyo dance ya Hope Step. Tuone kama ataweza. Utaweza, bro?
Baada ya Frasha, so
But anyway, big up to Cash Kid, the producer of the song, Trey, the director, and also Compact for facilitating.
Yeah. Trey. Video. And guys like you, for also
Yeah, and
For coming through, for coming through.
coming through. Terence,
Teacher Wanjiku,
Wanjiku,
Teacher Wanjiku did a
Teacher
Loki,
splendid job.
Wanjiku, Terence,
Loki,
Loki, Loki,
Yeah, there's a guy who dresses. Yeah, his
this guy.
yeah, Loki.
name is Loki Fashion.
Wow.
Even I think this guy also really tried. Anaitwaje?
Ule dancer ule.
Prezzo.
Prezzo.
I think
Prezzo pia alitry sana.
Big up to Prezzo.
big up to Prezzo.
Big up to Prezzo sana. So when we launch this song on today at 3 p.m.,
yeah.
Yeah.
definitely the premiere is waiting for. It's called Hope Step. Eh?
Yeah.
What are we looking at? Are there challenges that people should do? Are there, unajua saizi si kama siku zenyu mlikuwa mnatoa ngoma na inaenda.
Yeah. Yeah, zetu tulikuwa inaenda. Yeah.
Saizi kuna TikTok challenge, kuna YouTube views,
Yes. Hope
Yeah, man.
kuna Instagram
Step, Hope Step Challenge.
The challenge you have is hop step.
challenge nini?
Just wherever you are, ruka ruka tu hapo hop step nini.
Hope Step Challenge.
Kama uko tuna hop step, una hop step, tuna hop step, tuna hop step, tunacheki.
Hebu tupatie tuambie. Oh.
Kama una maavocado hapo, unaenda kwa makarao, unapita kaa essential, tuone.
Unazi hop step.
Just do a lot of funny things.
So there will be Hope Step Challenge.
Yeah, we'll show it. We'll show it tonight.
Hope Step Challenge. What else are you guys
Yeah.
In fact, you're dancing very well in the video.
using to push?
You should just do one hop step.
No, bwana. Unajua nyinyi ngoma ni
You are paid. You are paid.
Weka sanitizer kando.
Ah, wachana na sanitizer. Wachana na sanitizer.
Unaona hii ndio shida.
Lazima wewe unaweza dance hata kushinda huyu. By far.
Hii ndio shida ya kupatia binadamu kidole, sasa wanataka mkono mzima yani.
Angalieni maze. Yaani
Kidole.
imagine, bro.
So unaona?
So we wait for it today at 3 p.m.
3 p.m.
Hope Step dropping 3 p.m. of the official P-Unit YouTube. How many minutes? In 56. Hey, hey, hey. Nyinyi ndio watu tayari mnatumia mafold, eh? Press, we pia uko na fold kweli?
Vibaya sana.
Amefoldia.
Akosa ya cheko.
Frasha kona folder.
Hey, we pia tayari uko na fold, eh?
Ya shule.
Kama kawa kama dawa, bro.
Oi mazee, hey, hey, mazee.
Lakini
Kuishi na matajiri ni ma heavy heavy.
My heavy heavy, my heavy heavy.
ngoja, lakini simu tukipiga inaongea kifold ama
Inaonekana kama zako hivi Fresh.
iko tu the same.
Eh? Frasha, onto that camera, your last word to your fans and Kenyans before tukuje kwako kwa Sam K, then we close up with the president himself.
Yeah,
Yeah, first of all is to thank everybody who has helped us to put this project together, from Sam K to all the technical guys, everybody who was involved in this project. We thank you. Secondly is to urge all the fans out there, please. Saa 9 ikifika mazee, naona watu wanapiga 1 million within one day. Why can't we do 1 million within one day, mazee?
Kabisa.
Tujaribuni leo to push tuone how many numbers we can get. And finally, watch out also for P Unit's show on the 1st of July next month. Something hot coming out.
Unit life.
P-Unit Live, eh?
Yeah.
Yeah.
P-Unit Live.
Yeah.
For me, I think Frasha said everything. I just want to say thank to God,
Then shut up. Don't talk.
for taking care of us as a nation through this COVID and all that.
Yeah.
The other thing is just thank you to the supporters who are supporting P-Unit and all that. My family, my beautiful daughters and my son,
Hey, umechoma.
Thank you.
Naweza rudi kwa mama kidogo.
Sasa ubaya wetu kuchoma sasa.
Ushapitwa.
Ah, wacha niseme nisalimie watu wangu.
Bwana, wewe umechoma bwana. Mazee, family yangu, my daughters, man, I love you, my son. Thanks a lot for always supporting me, mazee. Nashukuru sana. Mungu mbele.
Asante. Sam K, what can you tell the fans out there?
Ah, yangu ni kusema mazee, me I love Kenyan music. I love Kenya, I have a passion for it. Most people ask me, "Oh, unafanya nini huko? Si wewe ni mtu wa biashara?" Lakini my friend, inatoka hapa kwa roho, eh. Nobody pays me for it. Tukimake do tuna make. Tukihata pia tunahata pamoja, sio?
Tunahata pamoja.
Yeah, so you guys watch out 3 o'clock.
Wow.
We are launching
The new song, Hope Step.
Hope Step. Unit featuring Prezzo.
The president himself.
Yes, mine is by, first if I can thank you for the platform.
Thank you.
I'd like to thank everybody who's tuned in. And I just want to let everybody know that nothing is permanent in this world. So with that in mind, always know that any day above ground is a blessing.
Wow.
Yours truly.
So strong a message up in there. Definitely. We can't wait for 3 p.m. as we hope, step and jump. This is BongaNaJalas. A big shout out to Divine Collections, the people who've been dressing me up throughout this session. And watu wanakaa poa, Nini isipokuwa Loki pia ndiye amewavalisha.
Loki.
Na wewe pia ume
Huyu ni hii ni I think za Machakos hizi.
Yo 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 mazee, acha nikwambie.
Hizi kala imeshika.
Mimi chameleon ikanipanda inaweza kuwa na usiku mrefu. Piga red blue inakanyaga black.
Who dresses you nowadays, Press?
Personally, bro.
Personally, eh? It's the Press collection.
It's the Press collection. You walk into a mirror, you look at it. If it's all good, then it's all good.
That's what's up. Thank you so much. This is BongaNaJalas. And until tomorrow, see you guys. 3 p.m. Hope Step. Asanteni sana.